Naam, karibu sana kusikiliza matangazo yetu kutoka DRC. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, tuko saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni B1 TV. Namuona pia ndugu zangu wote ambao wako wanatusikiliza matangazo yetu wa Sokolo Ayeba, wote ambao wako Australia, wote ambao wako Canada, wote ambao wako USA, King Sele, Eshile Kizenga, Tembele Kizabe Ayeba, Herode Buto toka Shosi kutoka Australia, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Hasani Ramadhan, Da Irene, wote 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 ndugu jamaa na marafiki kutoka Baraka1 TV, Pesere wa pale Baraka pale Alonja, big up sana bwana kwa kazi ambazo mko mnafanya. Siwezi kosa kuwa nawapa big up sababu ni mnachapa kazi kubwa sana. No, so ndugu zangu, bila kupepesa muda, Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Nafikiri ni hivyo, tuungane wote kwa pamoja ili kuweza kuendeleza hii operation. Kuna watu wako naomba namba za Baraka1 TV, wakati namba huko unaziona namba hizo hapo kwa screen yako jamani. Andika namba zetu ndo hizo hizo hapo. Piga namba utapokelewa na kitengo chetu cha mawasiliano, na hivyo itakusaidia kuweza kuingia contact moja kwa moja na Baraka1 TV na pia TWR TV Channel 2 ili uweze kukumbana na baadhi ya matukio kutoka DRC. Kesi ya Kabila imeweza kupelekwa mbele. Ya, hii kesi ni kesi nzito. Kuna uwezekano mkubwa kwamba huu jamaa katika vitu ambavyo tumevisikia kwa ndani, kuna uwezekano mkubwa aweze kuvuliwa uraia. Sasa hivi ana pretend kwamba ni Congolais, si alikuwa president, alitawala Kongo na alitawala Kongo mstati ya unani ya Ukongole. Sasa kulingana na kesi yake kuitwa mahakamani hakuweza kujitokeza, na hakuna hata ndugu yake yote yule ambaye alijitokeza, hakuna hata mtu wa karibu ambaye alijitokeza. Kwa hiyo kesi hii inafanyika kuwa iko complicated na haieleweki. Sasa serikali kwa upande wa wawakilishi hakuweza kujitokeza, kwa upande wa serikali mahakimu wa serikali, wa waziri wa sheria kwa sasa ambaye anasimamia Bwana Mbemba alifika pale na kusisitizia kwamba lazima kesi iweze kuendelea. Na nilipenda sana kauli za auditeur general wa Cour Militaire Bwana Kakulia, aliweza kufanya kazi kubwa. Huyu mzee ni mzee ambaye ni kamanda lieutenant general ambaye hana mzaha kabisa kwa masuala ya security ya nchi, usalama wa wananchi, raia, makundi yote, watu wote ambao wanajihusisha na rushwa, kuvuruga usalama wa nchi, anakuwa yuko makini sana kuweza kuwashughulikia. Mimi napenda ushirikiano wake, napenda namna jinsi iko na shughulikia masuala ya kijeshi inatia nguvu sana. So hiyo ni kesi ambayo iko inaendelea. Na pia mtoto wa Muhoozi, mtoto wa Museveni, Muhoozi Kainerugaba ameweza amekataa makubaliano ya Doha. Anasema kwamba Doha haitaleta suluhisho yoyote Mkongo, wala Washington haina maana yoyote, na jeshi la Uganda liko tayari kuchukua Kisangani, waweze kuiannex Kisangani Uganda liko. Sasa tu kunaambia mutoe UPDF Mkongo, amko mnasikia. Hii ni lengo lao ambao wanataka wafanye. Na kitu kingine pia, majeshi ya FARDC wamepigwa marufuku, hakuna kutoka nje, hakuna kusafiri kwenda nje. Makamanda wote wa ngazi za juu wote watabakia humu humu ndani, kwa sababu kile kiko kinakuja ni kamata kamata moja ya hatari. Mpaka sasa hivi virusi vinaonekana bado vipo vingi sana ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baadaye hapo kuna ujumbe ambao tutakwenda kusikiliza kwa ajili ya kuweza kutuweka sawa katika yote ambayo tuko tunafanya kutoka Baraka1 TV. Karibuni sana. Kesi ya Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila imeweza kuendelea hiyo tarehe 25 jana, na imeweza kuahirishwa mpaka tarehe 20 na tarehe 31 za mwezi huu kutokana na upande wa mshtakiwa kuto kujitokeza, na hivyo kama presidenti wa mahakama hiyo ya kijeshi amesema kwamba atakuwa jugé par défaut. Yaani kuwa jugé par défaut ina maana kwamba mtu awepo asipokuwepo, imradi kesi yake iko pale, mahakama yenyewe ndio itamua impe adhabu gani.
Unaona, hiyo ndio jugement par défaut. Kwa wale wanasheria nafikiri wanaelewa. Ukiambiwa kwamba tu seras jugé par défaut, il a été jugé par défaut, unaona? Kwa hiyo ni maamuzi sasa ya mahakama, ni maamuzi ya procureur general. Sasa yeye ataamua nini na sheria zinasema nini. So Luteni Jenerali Kakulia ameweza kusoma vifungu ambavyo vinaruhusu mahakama iweze kuchukua hayo maamuzi ya jugement par défaut. Hebu tumsikilize Luteni Jenerali.
Recherché infructueusement. La procédure est prévue. Lorsque le prévenu renvoyé ou traduit devant les juridictions militaires pour une infraction n'a pu être saisi, ou lorsqu'après avoir été saisi, il s'est évadé, ou lorsque régulièrement cité, il ne se présente pas, le jugement est, en ce qui le concerne, rendu par défaut. Article 327. Sur réquisition du ministère public, il est procédé au jugement par défaut. Aucun défenseur ne peut se présenter pour le prévenu défaillant. Les rapports, les procès-verbaux, les dépositions des témoins et les autres pièces de l'instruction sont lues à l'audience. Le jugement est rendu dans la forme ordinaire. Monsieur le Président, distingué juge, conformément au prescrit de l'article 327 du Code judiciaire militaire, je requiers qu'il plaise à votre haute cour militaire de juger plutôt le prévenu Joseph Kabila Kabange par défaut. Je dis, je vous remercie.
Naam, huyo ni Luteni Jenerali ambaye alikuwa anamsikiliza kutoka katika mahakama kuu ya kijeshi Haute Cour Militaire na jiji la Kinshasa, huku akiwa anaendeleza kesi ya bwana Hippolyte Kanambe ambaye hakujitokeza mahakamani. Na katika taarifa ambazo zimevuja ni kwamba kuna uwezekano wa yeye kuweza kuvuliwa uraia, kufukuzwa kabisa, kwamba huyu jamaa haiko Mkongomani, kwa sababu nchi ina hiyo nani, inayo mamlaka inayo mamlaka kusema kwamba huyu si hatumtaki tena, haiko Kongole, tunamnyang'anya uraia na aende kwenye anaenda, licha kwamba uhalisia wake Hippolyte Kanambe haiko Mkongomani, ni Munyarwanda. Hippolyte Kanambe ni Munyarwanda na Banyarwanda wenzake sasa hivi Rwanda biko bana regrete kwamba tunapoteza mtu muhimu sana. Unajua sisi waga tunafuatilia sana media za Rwanda sana na hawajifichangi. Kwa sasa hivi hawajifichi, kila mtu yuko wazi. Yuko nazungumzia jinsi Kongo iko inaendelea. Kila mtu anaangalia Kongo kwa sasa hivi. Kwa hiyo wanampoteza mtu muhimu sana ambaye walikuwa wanamtegemea kwa ajili ya kuweza kurahisishia mipango yao ya kuivuruga nchi yetu. So tusubirie hiyo tarehe 31 tuone maamuzi kamili ambayo yataletwa na mahakama. Jambo la pili, mtoto wa Museveni Muhoozi Kainerugaba, wakati huku Kongo ikifanya majadiliano na serikali ya Rwanda kwa ajili ya kutafuta amani, magaidi wa M23 huko Qatar, Doha, kwa ajili pia ya kutafuta amani. Mtoto wa Museveni Muhoozi Kainerugaba ameweza kuzungumza kile ambacho yeye anakiona kwamba Uganda itaweza kuchukua maeneo kadhaa ya DRC na hivyo kuweza kuyaingiza Uganda. Kamanda huyu wa majeshi ya Rwanda ya Uganda ametoa announcement hiyo ikiwa ilikuwa ni hiyo tarehe 24 kwenye ukurasa wake wa X. Aliandika hivi katika ukurasa wake wa X kwamba muda si mrefu Kisangani itajumulishwa ndani ya Uganda. Mtoto wa Museveni ameweza kuzungumza hiyo amezungumza hiyo maandishi yake na kuleta hasira kubwa sana kwa Wakongomani kwa sababu ya hii matamshi yake.
Haiko matamshi ya kiungwana sana, sio ya kiungwana sana. Ameandika kwa lugha zao za Kiganda maneno ambayo yanasema kakarakashagama, kakarakashagama. Kwa wale Waganda wanajua. Na pia akajumlisha kusema kwamba bashwezi si ndo yegisa yani anabetaka na ni basoda yabo ndo bashwezi. Bashwezi biko tayari karibu na Kisangani, na najisikia vibaya sana kwa sababu nataka kurudi katika udongo wetu. Sawa? Yaani Kisangani ni udongo wao. Kisha baadaye akaja kugusia kusema kwamba makubaliano ya Kinshasa pamoja na Rwanda huko Washington haina maana yote. Kinshasa pia na M23 huko Qatar haina maana yoyote. Yaani vyote hivyo havina maana. Kwa mantiki hiyo kwamba akajazia kusema kwamba Etazini haiwezi kusaidia chochote isipokuwa zile nchi tisa ambazo zinaizunguruka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hizo pekee ndizo zinaweza kuamua kwamba Kongo iendelee kuwa stable ama isiendelee kuwa stable. Utakumbuka tu kwamba mtoto wa Museveni sio mara ya kwanza anatoa kauli tata na kauli za kuwaudhi wa Kongomani. Ashawahi pia kutoa kauli kama hizo hizo za kutaka kumkamata gavana wa Ituri Luboya Nkashama Johnny na pia kuweza kudhibiti maeneo ya Ituri. Huyo ni mtoto wa Yoweri Museveni. Na katika maamuzi, katika hicho ambacho alizungumza, serikali ya DRC imekaa kimya, haijatoa reaction yote kwa uzalilishaji huu ambao umefanywa na mtoto wa Yoweri Museveni. Tukiingia ndani na ajili ya kisha ni kwamba serikali ya DRC kupitia jeshi la FARDC makao makuu inaongozwa na Bwana Jules Banza Mwilambwe ameweza kutoa telegram ambayo inawakataza makamanda wa ngazi za juu wa FARDC kusafiri kwenda nje ya Kongo, na ni kutokana na hali ambayo iko kwa sasa hivi, kwa sababu jeshi bado halijakaa stable. Mambo ni mengi ambayo yako yanavuruga jeshi, dalili za usaliti za hivi ziko nyingi. Kwa hiyo hakuna mtu wa kutoka kwenda kusafiri nje, na yeyote ambaye atasafiri nje kinyume na makubaliano ya jeshi, ina maana huyo ni adui, kuna kitu ambacho iko anakitafuta. So hiyo ni imekuja baada ya kamata kamata ambayo imekuwa ikifanyika hapa siku za karibuni kwa kuwaweka nguvuni baadhi ya viongozi wa jeshi huku wakishutumiwa kutumika na magaidi wa M23 ikiwemo Christian Tshiwewe, General Ntumba pamoja na viongozi wengine wa ngazi za juu. So nafikiri kwa hiyo tusikilize ujumbe huu alafu tuje tumalizie taarifa zetu.
Habari, habari, habari ndugu yangu Rajabu Akili Kabonga, ninataka kupatie information moya kufatana na mambo yenyewe ilipitikana kule Goma na Bukavu. Unajua kama kulipitikanaga skandali kule kuhusu juu ya consultation ya Hippolyte Kanambe kuja kufanya huko mwa hizo mantite mbili Goma na Bukavu. Muliona balikamata batu magrupe magrupe bakabapeleka, habakujua wapi kwenye bale batu balibapelekaka. Ile kubapeleka, bamoya balibaua, bangine balibapeleka sous forme ya kusema kama ni bakimbizi benye balipelekwa ili badanganye Umoja wa Mataifa kebao banaanza processus ya nani ya rapatriement ya barefugie benye bako volontaire Mukongo, Banyarwanda benye balirudia Rwanda.
Or que balienda kucalculer, bakaona hata Bukavu na Goma hatuna soutien total na population, omwe tufanye hivyo, aba batu bakwe remplacer na Banyarwanda benye bataoccuper zile nyumba. Après kukuoccuper zile nyumba, ndo bale benye batakuwa bataremplacer wale batu nyo takuwa soutien yabo ya kubasoutenir ili M23 iendelee kuoccuper zile entités territoriales. Ndo stratégie hiyo yenye bako banafanya, na ndo maana uliona Bukavu balikamata banaume bote bakabalunda fasi moya juu ya kubafanyisha rapatriement, ikuwe kama vile rapatriement ya baréfugiés. Or que sio vile, mambo yote yashakuwa dévoilé.